Naitwa Apostle Johannes John na nikukaribishe kwenye Love Life Academy, sehemu ambako utaweza kupata majawabu ya maisha yako yote na ndoa, mahusiano, uchumba, mafanikio na imani. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unakuwa unahitaji kupiga hatua kwa kila nyanja, lakini changamoto zimekuwa ni kwamba hujawahi kupata hayo mambo. Unapokuwa umejiunga kwenye darasa letu kwenye channel hii ya Johannes John, pata uhakika 100% kwamba unaenda kupata majawabu ya kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Leo tuna topic nzuri, rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia, je, umechanganyikiwa kwamba hutokuja kupata mpenzi? Umechanganyikiwa kwamba hutokuja kupata ndoa? Je, umechanganyikiwa kwamba hutokuja kupata mchumba sahihi kwenye maisha yako? Inawezekana hili limekuwa ni jambo kubwa linalokufanya uwe ni mtu usiye na furaha hapa duniani. Lakini leo nataka nikupe mahesabu inawezekana. Naenda kufundisha mbinu hizi 6 rahisi za kumpata mwenza ambaye ataweza kukuthamini, kukupenda, kukujali na mwisho wa mwisho kuishi maisha ya furaha ya ndoa ambayo hayatokufanya uteseke hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, mtangulize Mungu. Safari yako ya maisha, ili umpate mtu sahihi, lazima awe ni mtu ambaye ana hofu na Mungu. Bila kujali wewe ni dini gani, ni Muislamu, ni Mkristo, hakikisha mwenzi unayempata awe na hofu na Mungu. Kwa sababu mtu mwenye hofu na Mungu kuna possibility kubwa ya kutokusaliti, kuna possibility kubwa ya kutokuumiza, kuna possibility kubwa ya kutokutendea unyama, kwa sababu anakuwa ndani yake kuna hofu ya kitu kikuu ambacho hataki akipoteze au akiudhi au asikithamini. Lakini kitu cha pili, tambua kukuza thamani yako binafsi, kwani ndo msingi pekee wa maisha ya furaha. Lazima you have to appear attractive. Tengeneza maisha ya mvuto. Watu wanaokuja kwetu hawaji kwa sababu sisi jinsi tulivyo tunavyoonekana, bali ni ile thamani ambayo tumeiweka kwenye maisha yetu inayowachanganya watu kuja. Ulikuwa una mtu, una mtu ambaye hana kitu cha kufanya, au umekuwa ni mtu ambaye huna kitu cha kufanya. Tafuta kuwa na kitu cha kufanya, kwa sababu watu wengi tumekuwa ni mizigo kwa wenzi wetu, hususan wachumba. Ndio maana na wao wanalenga kutuchezea na kutukimbia. Lakini tukiwa ni watu wa thamani, mtu anakuja kwetu kwa sababu ya ile thamani. Napendaga kuwapa mfano mzuri kwamba kuna watu wakuu wawili, labda rais na balozi wa mtaa. Ukichagua sehemu ya kukimbilia, utakimbilia kwa nani? Bila shaka utakimbilia kwa rais. Lakini je, vyeo vile vibadilishwe? Huyu cheo kipewe wa diwani, balozi, na balozi apewe urais. Bila shaka utamkimbilia yule aliyegeuka kuwa rais. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Watu hawaji kwetu kwa sababu ya jinsi tulivyo, ila ile thamani vyeo, ile thamani, kitu cha thamani tulicho nacho. Lakini kitu cha pili, limit your phone calls and SMS. Hakikisha unabana message zako na simu zako kulingana na yeye jinsi anavyowekeza. Usiwe ni mtu ambaye unapenda kuwekeza sana kwa mtu ambaye yeye hawekezi kwako. Hiyo ni ishara mbaya ambayo itakufanya wewe uteseke kila siku na kutumia nguvu kubwa ya kushawishi. Kumbuka, mahusiano yote hususan ya uchumba ni kama biashara ilivyo biashara nyingine ambayo inahitaji na wewe uweze kuweka na yeye aweke. Mfano, wewe unapiga simu sana, unatuma message sana, mwenzako hapigi, hatumi message. Mtu anayepiga simu sana na kutuma message, na maana anapunguza ubora, anaonekana kero, na mwisho wa mwisho ataanza kupuuzwa kwa sababu anaonekana yeye ni mhitaji. Mtu ambaye ni mhitaji, na maana watu wako tayari kumwacha apiganie kile kitu kwa sababu yeye ndo anaona ni cha muhimu. Mtu mwingine asiyepigania, ina maana kwake si cha muhimu sana. Kwa hiyo kwenye ndoa au kwenye uchumba, hakikisha nyote mnawekeza sawa, ili hata kama mnapata hasara mpate hasara wote, au kama mnapata faida mpate faida wote, kwa sababu mahusiano ni kama kampuni ya biashara inayohitaji nyote mpate faida sawa, mgawane sawa, lakini pia mwekeze sawa. Kitu cha nne, zuia vinavyokurudisha nyuma kila siku kwenye process yako ya kupata ndoa. Najua bila shaka ukijifanyia tathmini huwa kuna vitu ambavyo huwa vinakurudisha nyuma kila unapoanza process ya kumpata mtu ambaye utaweza kuishi naye kwenye mahusiano. Vitu ni kama ni tamaa.
Ukiwa na tamaa ya kukimbilia ndoa, utapoteza ndoa. Tamaa ya kuhitaji uhudumiwe, utapoteza, kwa sababu mtu anayewekeza kwako anahitaji apate faida mapema. Kwa hiyo ukigundua hicho, utaweza kumtengenezea uhuru na nafasi ya kujionyesha na wewe pia una thamani, ili aje kwako kwa lengo moja tu la kukuweka kwenye ndoa, sio kwa lengo la kuja kukuchezea na kukupotezea muda. Lakini pia woga wa kukosa au woga wa kupoteza ni kitu ambacho huwa kinawarudisha nyuma wanawake wengi na wanaume, hususan inapokuja swala la kutaka kuoana au kuingia kwenye ndoa. Kwa usiogope kupoteza, kwa sababu wapenzi wako wengi, wachumba wako wengi, ila unachohitaji ni thamani yako ina uwezo wa kupata chochote. Ila ukiwa na pressure, kwa sababu unaweza ujikute unakuwa na pressure ya kitu ambacho hakiko tayari, hakiko serious na wewe, na kihitaji kukupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo kujitoa kwako sio kusema kutakupa faida, bali kutatengeneza thamani mbaya ambayo itakupotezea kila kitu. Lakini pale hakikisha una haraka kabla ya kupata kile kitu unachokihitaji. Acha hiyo, kwa sababu watu wengi tunakuwa na uharaka kabla ya kujiridhisha, na hicho huenda pia kimekuwa kikikurudisha nyuma. Hujajiridhisha kama mtu atakuoa, lakini umeshajitoa sana kupitiliza, umeshahonga sana, umeshahudumia sana, umeshatoa tendo sana, umeshafanya, na wakati hujapata kile kitu unachokihitaji, na maana kuna possibility kwamba unacheza kamari ambayo hujui matokeo yake yatakuwaje. Asilimia kubwa ya watu wale wanakujaga kuumia. Lakini pia jitoa kabla ya ndoa. Kujitoa kabla ya ndoa pia ni kitu ambacho kimekuwa kikikuchelewesha, kikikuumiza, kikikutesa, kikikuhangaisha, na wenda mpaka leo kwa sababu hujapata ndoa. Kwa sababu ukishampa mtu tendo, ina maana umepunguza ubora kutoka 100% kwenda 50. Ukishazaa mtoto kabla ndoa, ina maana umepata 10% au 0% ya ubora. Ndio maana wengi wenye watoto wamekimbiwa, lakini hapa tuna majibu. Hata kama wamekukimbia, ukitutafuta tutakusaidia, atakulilia na kukutafuta mwenyewe na kukuoa au kuolewa kwako mwenyewe. Lakini kitu cha tano, tengeneza nafasi nzuri, kwa sababu maisha yoyote ya kutafuta kitu unachokihitaji inahitaji process, inahitaji mipango. Ngoja nikwambie, ndoa sio kitu cha kubeti, unaamka tu asubuhi umepata. Hapana, ndoa si kitu ambacho kinakuja abruptly, inategemea na mipango yako, umeweka vipi, umejiseti vipi, umetengeneza, yani umejipackage vipi kwa ajili ya mafanikio ya kupata ndoa kirahisi. Ni nini ufanye? Weka malengo kwanza. Malengo yangu ndani ya miaka hii miwili au mmoja nipate ndoa. Ukijiwekea malengo na Mungu anatimiza yale malengo. Ila watu wengi tunasema kitakachotokea ndo hicho muda wote. Hapana, maisha ya duniani kila chochote kile kinahitaji malengo sahihi. Lakini kitu cha pili, lazima tuangalie mapendeleo. Mapendeleo, unapendelea nini? Watu wengi tunahitaji ndoa, lakini tunapoteza muda mwingi kwenye mambo ambayo hayatupi ndoa. Tunafocus sana simu, tunafocus sana kubembelezwa, tunafocus sana kuhudumiwa, tunafocus sana kuwekwa karibu. Lakini je, yule sawa anafanya hayo, lakini ndoa kuna possibility, kwa sababu la sivyo utashangaa unapoteza miaka 10, 20, 30, 40, kitu ambacho kitakukosti na kupoteza muda wako. Lakini pia angalia ujasiri na kujiamini. Kitu hicho pia kitakutengenezea nafasi nzuri ukiwa jasiri na unajiamini. Wanawake wengi sio majasiri, wanaume wengi kwenye uchumba sio majasiri, ndio maana wanachanganywa, wanatumika, wanaharibiwa maisha, wanapotezewa muda, mwisho wa mwisho wanakuja kuhangaishwa. Lakini ukiwa unajiamini, unajithamini, hauwezi ukavumilia kitu kisichofaa kwenye maisha yako. Lakini kingine ni majibu sahihi kwa matapeli. Hawana wanawake wengi na wanaume. Mtu tapeli akija kwako, je, utajua mbinu za kumjibu? Mimi nawafundishaga wanawake wengi, kwa mfano, mwanaume anayekuja anataka tendo la ndoa, mwanamke wa kwanza inawezekana utamtukana, wewe acha, mimi sikupi, wewe unataka kunichezea kama wengine. Au wa pili utaanza kumla tai, oh, unajua nini, niko kwenye siku zangu, unajua nini, oh, mara nina kazi fulani, mara ninaumwa, mara sasa. Unakuta baadaye anakuacha na anakutukana. Lakini anapokuja mtu anakulazimisha kushiriki naye tendo la ndoa kabla ya ndoa, hakikisha unamwambia na mimi napenda nishiriki nawe tendo la ndoa, lakini mimi nitakayempa tendo la ndoa ni yule ambaye nimeoana naye. Kwa hiyo ukiwa na msimamo, ukiweza kuthamini mwili wako, na yeye atakuthamini, kwa sababu atajua kama umeweza kumnyima na kutengeneza misimamo, basi Wewe ni wife material na huwa unaheshimu mwili wako. Ndio maana wengi wanaotupa tendo la ndoa kabla ya ndoa huwa hatuwaoi, kwa sababu tunajua kama amenipa mimi, huenda pia anawapa watu wengine. Kwa hiyo chunguza hicho kitu ili uweze kutunza thamani yako na uweze kupata mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, jipende, jifurahie wewe kwanza. Usitafute furaha kwa mchumba, usitafute furaha kwa mpenzi, usitafute furaha kwa mtu yeyote. Ukitafuta furaha kwa mtu yeyote hapa duniani, utaambulia makapi, kulipa gharama kubwa na kuteseka hapa duniani. Rafiki yangu, nataka fanya kitu hichi, jipende, kwanza jitegemee. Usiwe ni mtu ambaye ni tegemezi kwa mwenzi wako na wakati hamjaingia kwenye ndoa. Cha pili, jihurumie wewe. Unapoteza muda mwingi, unajikomba kwa mtu, unamlilia, unapiga simu, unabembeleza. Huko kote ni kutojihurumia. Usipojihurumia utateseka. Maisha hapa duniani mafupi. Unapopoteza muda kwa kulilia vitu na wakati wewe ni wa thamani unaweza kuliliwa, unajichelewesha rafiki yangu. Lakini kitu kingine, jifurahie wewe. Furaha namba moja iko ndani. Ndio maana maandiko yanasema furahini, furahini. Nasema furahini siku zote. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 na sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 10 na ngapi, lakini 18. Lakini pia hakikisha usihukumu, wala usijihukumu. Usiwahukumu watu waliokukataa, wala usijihukumu wewe. Hiyo ndio njia pekee ya kutengeneza amani pia kwenye maisha yako. Lakini pia usijutie chochote. Ni kweli imetokea, hajakupenda, hajakuthamini, amekupuuza, hajakuona wa thamani. Usije ukafikia hatua ukaanza kujutia. Hapana, bado una furaha na nafasi ya kutengeneza upya. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kwa nini usijutie. Unapojutia unatengeneza mazingira ya kukosa ujasiri, kukosa kujiamini, lakini kupoteza uwezo wa kuchunguza. Tunapoumizwa, tunapopitia mateso, tunapopitia majaribu, tunapopitia vikwazo, vitu vile haviji kutuua bali kutufundisha somo ya kujua tulijikwaa wapi, turekebishe wapi ili tupate kitu kilicho bora zaidi. Nawapenda sana. Thank you so much. Nataka nikukumbushe rafiki yangu kwamba una uwezo wa kupata chochote unachokihitaji hapa duniani kirahisi sana bila kutoa jasho. Na sisi tumejipanga kwa sababu maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumeleta maarifa ili maisha yako yawe thamani na yawe bora hapa duniani. Sasa nataka nikukumbushe kitu. Tuna vitu vikuu viwili. Tuna ushauri na tuna vitabu. Tuna vitabu zaidi ya 40 kwa sasa. Tunakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani ndani ya muda mfupi, ndani ya dakika 2 kirahisi. Lakini pia tunakupa ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya utajiri, juu ya mafanikio. Unahitaji kuwa nyota tajiri mkubwa hapa duniani? Je, unahitaji kuwa na mahusiano yoyote unayohitaji kirahisi na kuwa mwenye furaha? Unahitaji kutengeneza furaha ambayo hajawahi kutokea. Umemuumia kwa muda mrefu, hujapata mchumba kwa muda mrefu, hujapata ndoa kwa muda mrefu, unataka kumrudisha mwenzi wako au ex wako ambaye mnataka serious mpate ndoa. Ni nini kinaendelea? Je, ulikuwa kwenye ndoa amekuacha, unahitaji mrudiane ili mlee watoto na mfanikiwe zaidi? Usiache kututafuta, tupo kwa ajili yako na tuna majibu 100% ya maswali yako yote. Wote waliotutafuta, wote walipata kitu wanachokihitaji kirahisi. Wewe umechelewa nini rafiki yangu? Utapata vitabu, utapata ushauri, utafanikiwa kirahisi hapa duniani. Maisha yako hapa duniani, unapoijua siri na kanuni, hauwezi kusumbuka. Siri na kanuni za mambo yote duniani tunayo, iwe ni imani, iwe ni mafanikio ya kimungu, iwe ni masuala ya mahusiano, iwe ni masuala ya utajiri, mafanikio, iwe ni masuala ya uongozi, iwe ni masuala ya kuvutia na kuuza chochote, iwe ni masuala ya biashara. Rafiki yangu, usiache kututafuta ili maisha yako usiishi kwa kubeti hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.